بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما زلنا نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, yani adabu ya kutembea katika kuiendea sala kama tulivyosoma, lakini tunasoma kitabu siyam, mambo ya funga, na hapa tunaangalia funga za suna ambao na zile funga ambazo zilikuwa hazijuzu kufunga. Jana tumeangalia mpaka kukosa kujuzu kufunga mwezi kutangulia Ramadhani kwa siku moja au siku mbili, na makatazo ya isali, yani kuunganisha funga, kufunga mchana mpaka usiku, kuendelea kufunga. Tunaendelea bado katika hadithi ya Abu Huraira hapa, anasema an Abu Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah mwenye radhi. Warawa al-Bukhari, na vile vile ameipokea Imam Bukhari katika rakamu 1963 an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika yake huyo Abu Sa'id amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, anasema la tuwasilu, musiunge, yani msiunganishe funga mkatoka asubuhi mpaka jioni, alafu ukaunganisha kwenda usiku tena uamke mpaka kesho. Anasema la tuwasilu, msiunge. Fa ayyukum, basi yoyote katika nyinyi arada an yuwasil, atayetaka kuunganisha, faliwasil hatta sahar, basi aunganishe baadaye aendelee kufunga mpaka sahar, wakati wa kula daku tu pale yale, asiendelee asifunge tena. Akifika pale yale atakula daku kabisa, ili kufunga kesho siku ya pili, atakayetaka kufanya hivyo maana yake. Qalu, wakasema fa innaka, hakika yako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwasil ya Rasulullah, unaunga wewe mjumbe wa Allah. Qala, akasema inni lastu kahayatikum, mimi sio kama hali zenu nyinyi mlivyo. Inni abitu, mimi napitiwa na usiku, li mut'imun yut'imun, nakuwa naye mimi wa kulisha ananilisha, yani Allah anamlisha. Wasaqi yusqini, na vile vile nakuwa naye mwenye kunyesheleza ananinyesheleza, yani Allah mwenyewe ndo ananinyesha, mwenye kunyesheleza basi yusqini, ananinyesha mimi vile vile, yani Allah yeye anampa nguvu za kuwa anamuondolea njaa na kiu na kila kitu, anamjalia kama mtu ambaye aliyekula tu, hata kama kaunga anaendelea kufunga, anamfanyia hivyo. Pia yadullu, anasema tahrimu saumu liidaini, inajulisha uharamu wa kufunga katika idi mbili. Hadithu Abi Ubaidi Maula ibn Azhar. Abu Ubaidi huyu mwacha huru wa Abu Azhar, maula wake maana mwacha huru wake. Qala, akasema, amesema shahidtu al-Eid ma Umar ibn al-Khattab, anasema nimeshuhudia Eid pamoja na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Faqala, akasema hadhani yaumani, hizi siku mbili hizi, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an siyamihima, kufunga siku mbili hizi. Nayo yaumul fitrikum, siku ambayo mnaftari, siku ya kufungua, maana siku ya Eid al-Fitri, wa min siyamikum, kutoka katika funga yenu, maana mnafungua kutoka katika funga yenu, ndio Eid al-Fitri. Wal yaumul akhir, na siku nyingine, taakuluna fihi min nusukikum, mnakula katika siku hiyo kutokana na vile vichinjwa vyenu, ndio Eid al-Adha, maana kuna vichinjwa, watu wanakula vichinjwa vyao. Kwa hiyo hizi siku mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam naha ani siyam, amekataza kufunga katika siku mbili hizi, siku ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Haifai kufunga siku hizi. Watu wanafunga siku ya Eid, wanasema ni mwezi 10 leo kwa hesabu zao wao, lakini Arafa ishapita, sijui Arafa gani wanaifunga wao. Kuna tawili nyingi, sijui kuna mtume alikuwa anafunga kabla ya hapo, hata kama afunge kabla ya hapo, lakini hapa kazungumza saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Kwa hiyo yale kule yanaachwa, yanafuatwa haya huku, lakini kukubali hilo ndo kesi. Kwa hiyo anasema hii hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari raqam 1990 na Muslim raqam 2671. Wa hadithu Abi Sa'id radhiyallahu anhu qal, na hadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu anasema yeye amesema na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumil fitri wa yaumi nahar, kufunga siku ya Eid al-Fitr na siku ya Eid an-Nahar, siku ya Eid ya kuchinja ile Eid al-Adha ndio ya kuchinja.
Alhadith, hadithi refu hiyo, kaweka sehemu tu hiyo hapo. Rawahu al-Bukhari, amesimulia hadithi Imam Bukhari raqam 1991 na Muslim amesimulia katika raqam 2674. Pia anasema yadullu tahrimu siyamu ayami tashriq, kinachojulisha uharamu wa kufunga masiku ya tashriki yale, yani siku mwezi 11, 12, 13, 14 ya Dhulhijja, baada ya siku ya Idi yenyewe ile. Illa liman lam yajidu alhuda, isipokuwa kwa yule ambaye atakayekuwa hakupata kichinjwa cha kuchinja, atakiwa afunge zile siku tatu. Kwa hiyo atafunga siku hizi yeye ayamu tashriq. Hadithu Nubaisha al-Hudhali, ni hadithi ya Nubaisha al-Hudhali tunajulisha hivyo, radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayamu tashriq, masiku ya tashriqi haya ni ayamu al-akli wa shurbi, ni masiku ya kula na kunywa. Rawahu Muslim, amesimulia hadithi Imam Muslim rakamu 2677. Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine katika rakamu 2768 anasema ayamu akli wa shurbi wa dhikrillah, imekuja hivyo, masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah. Haya ya mshiriki au haparuhusiwi kufunga. Wa hadithu Ka'b ibn Malik, na vile hadithi ya Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo inasema hivi, wa ayamu Mina ayamu akli wa shurbi, na masiku ya Mina ni masiku ya kula na kunywa, ndio hayo hayo masiku yenyewe watu wanakuwa wako Mina. Rawahu Muslim, amesimulia Muslim rakamu 2679. Wa hadithu Aisha, na hadithi ya Aisha wa Ibn Abbas ibn Umar na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum, Allah yaradhi wote, qala, wamesema wawili hao, lam yurkhas fi ayami tashriqi an yasumanna illa, hajaruhusiwa katika masiku ya tashiriki kufunga kabisa kabisa, illa liman lam yajid alhuda, isipokuwa yule ambaye atakikuwa alhuda hadia, itakuwa hakupata hadia, yani kichinjwa cha kwenda kuchinja pale, huyu ndo atafunga. Rawahu al-Bukhari, amesimulia hadithi Imam Bukhari raqam 1998 mpaka 1997 mpaka 1998. Pia anasema yadullu, kinachojulisha nahyu an siyami dahri, makatazo ya kufunga mwaka mzima, an saumu dahri, kufunga mwaka mzima. Hadithu Abdullah ibn Amri ibn al-As qal radiyallahu anhu anhuma, Allah iradhi na baba yake, qala, amesema akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni aqul wallahi la asumanna. Ukhbira, alipewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakangu mimi nitafunga nahara wala aquma laila, mchana nitakuwa nafunga na usiku nasimama kufanya ibada, ma ishtu, muda wote nitakaoishi. Faqal, faqultu, nikasema lahu, kumwambia yeye, qad qultuhu bi abi anta wa ummi, hakika ya Rasulullah nimesema hayo mimi, niko tayari kumtoa fidia baba yangu pamoja na mama yangu kwa sababu yako wewe, niko tayari kuwatoa fidia hao, nimesema hayo maneno. Qala, akasema fa innaka la tastati'u dhalik, wewe huwezi kufanya hivyo, hakika yako wewe huwezi kufanya hivyo. Fasum wa aftir, basi funga na kula mchana. Waqum wanam, na simama usiku na lala. Wasum min ash-shahri thalathata ayyam, na funga katika kila mwezi siku tatu. Fa inna alhasanata bi'ashri amthaliha, anasema kwani hakika jema moja kwa mfano mfano wa 10 malipo yake, yani malipo yake 10, jema moja lile, lakini malipo yake ni 10, moja kwa 10 unalipwa. Kwa hiyo wewe kitu gani cha kufanya wewe ufanye hivyo? Wadhalika mithlu siyami dahri, na hiyo itakuwa kama mfano wa funga mwaka mzima, yani ukifunga siku tatu kila mwezi. Qultu, nikasema inni utiqu afdala min dhalika, mimi naweza kuliko hivyo. Nikasema, asema mimi naweza kuliko hivyo. Qala, akasema fasum yawman wa aftir yawma, basi yawmaini, basi funga siku moja na futari kula siku mbili. Qultu, nikasema inni utiqu afdala min dhalika, mimi naweza zaidi ya hivyo ya Rasulullah. Qala, akasema fasum yawman wa aftir yawman, basi funga siku moja na kula siku moja. Fadhalika siyamu Daud alayhi salam, hiyo ni funga ya Daudi alayhi salam. Wadhalika afdalu siyam, na hiyo ndio funga iliyokuwa bora zaidi.
Inshallah darasa hili itaishia hapa leo kwa sababu muda ushatuishia. Tutakuja kuendelea kesho, bado maelezo yanaendelea, tutakuja kumalizia kesho.